Bidi anaishi na ndugu zake wawili, mama yake pamoja na kaka yake Junior. Junior ni mlevi kinoma, kwa hiyo akilewa tu lazima aitwe Bidi ili amfuate klabu, maana hawezi kutembea peke yake mazee. Bidi ni mtoto wa mwisho kwenye familia na ndiye mtu pekee mwenye kazi, kwa hiyo ndugu zake wote wanamtegemeaga yeye mazee. Mwana kuna wakati hapendi kinoma maisha ya kaka yake Junior, yani anavyolewa na hana kazi ya maana, anaumia kinoma yani. Bidi kazi yake kubwa ni kutengeneza application kisha anaziuza. Sasa mama yake anapenda maisha ya kifahari kinoma yani. Hapa anataka wahame kwenye nyumba na wakaishi kwenye nyumba nyingine ya kisasa zaidi. Basi pana hapa nyumbani hakuna mfanyakazi, kwa hiyo kazi zote za hapa nyumbani anazifanya Bidi. Licha kuwa anapambana na kazi, lakini lazima afanye kazi za nyumbani pia. Noma sana hii. Kuna wakati anaandaa chai yake ili anywe wai kazini, lakini mama anampokonya hiyo chai yake, anamtaka aende akatengeneze nyingine ndo aende kazini. Junior maisha yake ni pombe tu, akiamka asubuhi lazima achemshe tumbo kwanza ndo mambo mengine yaendelee. Bidi naye kabla ya kwenda kazini lazima apite chumbani kwa kaka yake ili amjulie hali kisha aende mazee. Na Junior kama ana pesa lazima muombe Bidi. Noma sana mazee. Mida fulani hivyo wakati wanakula, Bidi akokota simu ya Dani, akaambiwa wanunuzi wa application wamepatikana. Mama akafurahi kinoma alipopata hizi taarifa mazee. Mama akasema nadhani wametoa ofa nzuri, maana tunatakiwa kuhama kwenye hii nyumba. Tuhame kwenye hii nyumba tena? Tumekuwa hapa kwa miaka miwili tu. Mimi mama yake mtu wa teki aliyefanikiwa, natakiwa kuishi kwenye nyumba ambayo ina kibanda cha kupumzikia nje. Nyumba kubwa. Mama anapenda kuishi maisha ya kifahari sana na anataka kushindana na marafiki zake. Noma sana mazee. Mida fulani hivyo wakati Bidi anataka kulipia bidhaa hapa supermarket, akakutana na huyu bibi hapa anaitwa Joanna. Alikuwa amekwama kwa sababu mfumo wa kukagua bidhaa ulikuwa umezingua hapa supermarket mazee. Kwa sababu Bidi ni mtu wa tech, akaomba angalie mfumo ulivyo na nini. Wakati huo pia Joanna naye alikuwa na uelewa na mambo ya tech, japo si kwa kiwango kikubwa kama cha Bidi mazee. Wakati wa kutoka, Joanna akamfuata Bidi. Bibi alivutiwa kinoma na uwezo wa Bidi mazee, ndio ukawa mwanzo wa kuongea kwa hawa ndege wawili unaambiwa. Basi pana siku nyingine tena Bidi akarudi nyumbani kichwa chini, akasema hajauza app yake kwa sababu pesa waliompa ilikuwa ni ndogo sana. Mama akasema wewe si ndio umetengeneza hiyo app? Hata kama amekupa ofa ndogo, wape tu hiyo application. Unajua nini Bidemi, nimeagiza begi la maana mno. Nataka kulinunua hilo. Wewe ndio umeitengeneza hiyo app, utatengeneza nyingine tena Bidemi. Mama anahisi application inatengenezwa kwa siku moja tu. Sasa Junior anamuelewa kinoma mdogo wake, akamtaka asubiri hadi ofa hii itakapokuja na nini. Noma sana mazee. Sasa mida fulani hivi Joanna akampigia simu Bidi kuulizia uuzaji wa application yake na nini. Mchizi akasema ofa yao ilikuwa ndogo sana. Joanna akasema achana nao wao, unaijua thamani ya application yako vizuri. Mchizi akashukuru sana kwa ushauri wa bibia na nini, vitu kaa hizo mtu wangu. Basi bana, leo kwa mara ya kwanza Bidi anaenda kuonana na Joan, lakini alivyovaa hadi Junior mwenyewe akashangaa mazee, hizi ni nguo gani za kuvaa unaenda kuonana na mwanamke kwa mara ya kwanza? Nguo za aina gani hizi? Kwa hiyo Junior ikabidi ambadilishie mchizi nguo, amchagulie za kuvaa ndo aende mazee. Noma sana hii kweli bana, mchizi aliwaka kishenzi yani, na alifika kwa wakati kabla ya Joan unaambiwa. Bidi alipomuona Jojo akapagawa kinoma. Sasa Bidi ni mwanaume mwenye aibu sana, hasa akiwa mbele ya wanawake. Bidi akamsifia Joanna kwa uzuri wake na nini. Joanna naye akamsifia mavazi aliyovyopigilia mchizi na stori nyingi mno zikapigwa hapa. Sasa aliporudi nyumbani mama akashangaa kinoma, maana hajazoea kumwona mwana kavaa hivi. Bidi akasema amevalishwa na Junior leo ni kwa sababu ya mtoko. Kwa mtoko gani? Kabla hajasema hapa akafika Junior. Junior akasema na mpenzi sasa hivi huyu. He, mama haelewi. Vipi mzee umefanya? Eh? Bidi aibu nyingi mno naambiwa. Junior akaomba funguo za gari akapiga kinywaji kidogo na nini, lakini mama akagoma. Akasema nenda mwenyewe tu, ukilewa huko mpigie kaka yako aje akufuate sawa. Junior kuwa na namna, ikabidi asepe tu hivyo hivyo. Mama akabaki na Bidi hapa. Mama akasema kwa hiyo una mpenzi na hujaniambia? Mchizi akasema hapana, sio mpenzi wangu, ni rafiki yangu tu. Hivyo ndo ulianza na Amara. Mama sio Amara yule. Kwa nini haumleti hapa nyumbani? Mchizi alikuwa kimya tu. Kwa nini haumleti nyumbani? Au kwa sababu unaogopa? Unaogopa tutaona vitu ambavyo hauvioni, si ndio? Hapana mama, hayupo hivyo. Kama hayupo hivyo, mlete nyumbani sawa. Basi bana Bidi akamletea taarifa Joanna. Bibi naye akasema atafanya kwa sharti moja tu, akubali kumsaidia kazi yake. Bidi akawa amekubali, lakini akasisitiza kuwa hatachukua pesa yake yoyote ile kwenye hiyo kazi ambayo anaenda kumsaidia. Joanna akasema teki ya bure ina kasoro, siwezi kukubali. Unataka niondoke au? Samahani. Bidi akasema kwa sababu umesisitiza sana, utanilipa ukitaka, sawa eh? Sikiliza hiki ndo nasema, una kipaji sana, lipisha malipo yanayolingana na thamani yako. Mchizi akawa amekubali mazee. Siku hiyo Bidi alipambana sana kuandaa meza. Kwa mara ya kwanza anakuja mwanamke anayempenda kwa dhati. Si unajuaga hii hali inavyokuaga eh? Hadi mama akashangaa, anayekuja ni mtoto wa rais au mbona mchizi anahangaika hivi? Sasa kila mtu hapa ndani akashangaa kinachoendelea. Haikuchukua muda sana, mlango kagongwa. Bidi ndo kazidi kupagawa mazee. Ikabidi Junior amtulize kwanza, kisha kaenda yeye kufungua mlango. Noma sana hii. Sasa Bidi akaendelea na utambulisho wakati wa msosi, akasema huyu anaitwa Junior, ni ndugu yangu huyu. Bibi akasema anaonekana mkubwa kuliko wewe. Mama akasema ni kaka yake huyo. Sasa Joanna aliposikia Junior Akajua ni mdogo wake. Mama aliposema ndo akaelewa uhalisia, kumbe huyu ni kaka yake, ni jina tu ndo anatumia. Noma sana hii. Mama hajampenda kabisa Joanna, ndo vile tu, atafanya nini sasa? Basi bana, baada ya msosi Joanna akashangaa kumwona Bidi anatoa vyombo mezani. Hey, akauliza mna mfanyakazi? Mama akauliza we shida yako nini? Junior ikabidi amtulize mama yake tu hapa, maana ni mkorofi kinoma yani. Baada ya msosi kimya kikubwa mno kilitawala mazee, hakuna aliyekuwa anaongea na mwenzake. Baada ya muda kupita, mama ikabidi aulize, ulisema umekulia Benini, kilikuleta nini Abuja? Maisha mazuri tu, Abuja kuna fursa nyingi sana. Mama akauliza, lakini upo kwenye teki na kazi za teki ni chache sana. Ni kweli kabisa, lakini kujuana na watu ni muhimu kuliko kazi yenyewe. Nimeipenda hiyo eh. Kwa hiyo Jojo, jina lake ni Joanna. Ni sawa, marafiki zangu wananiita Jojo pia. Junior akauliza, unakunywa? Ndiyo, lakini sio sana. Basi acha nikuwekee chochote kitu. Joanna akagoma kwa leo mazee, akasema na kikao. Noma sana hii. Sasa Bidi anafanya sana kazi hadi kuna wakati Joanna anamuonea huruma mazee, lakini mwana ajali wala nini, anachohitaji amalize kazi zake tu. Noma sana hii. Sasa Bidi kuna muda anawasaidia marafiki zake kazi za bure kabisa na nini, lakini Joanna hiki kitu hakipendi kinoma, hawezi kufanya kazi kubwa vile bure mazee. Basi bana, leo Bidi amefanikiwa kuuza application yake kwa bei nzuri sana. Basi Joanna akaja na furaha kinoma, naambiwa akamletea na zawadi kabisa. Mwana hajawahi kupewa zawadi, kwa hiyo alifurahi kinoma kuiona hii zawadi. Washikaji walipiga soga nyingi mno. Mwisho Joanna akasema, mama alifariki nilipokuwa chuo, nilikuwa mtoto wa pekee kwake. Samahani sana kwa hilo, nadhani ilikuwa ngumu sana kwako eh? Ni kweli. Basi bana, Joanna naye akataka kujua milioni zake atazitumia kufanya nini. Bidi akasema, mama anataka tuhame kwenye nyumba, tuhamie kwenye nyumba mpya na anataka gari mpya pia, lakini pia Junior naye anataka gari mpya, kwa hiyo nitawanunulia. Joanna akauliza, vipi kuhusu wewe, utajifanyia nini? Sihitaji chochote. Basi wekeza, pesa ni nzuri sana ukiitumia kama silaha ya kupata pesa nyingine, uso wako hautakuwa juu milele, wekeza hiyo pesa. Basi bana, mida fulani hivi mama akamfuata Bidemi, akashangaa kumkuta bado mwana anafanya kazi hadi muda huu na nini. Mama amekuja kumuonyesha gari mpya ambayo anataka amnunulie. Mama, gari ya mwisho niliyokununulia uliuza bila mimi kuniambia. Ndo mambo gani unaongea hayo? Eti nimeuza gari bila kukuambia? Hapo tatizo liko wapi? Haukuniambia. Kwa hiyo sipaswi kuwa na gari? Unamaanisha sistahili gari au? Sijasema hivyo. Marafiki zangu wote wamebadilisha magari. Kwani mara mwisho kuwa na gari nzuri ilikuwa lini? Mama anataka kuutumia mpunga wa mwanaye kula bata. Noma sana mazee. Joanna aliposikia hizi taarifa akakataa kinoma yani. Yaani akagoma kabisa suala la Bidi kutumia pesa zake kununua vitu vya starehe. Anataka mwana awekeze kwa ajili ya kesho yake na nini, vitu ka hizo mtu wangu. Bibi anaona kabisa hakuna haja ya kumnunulia gari mpya mama yake, maana anayo nyingine anayotumia na nini, na ana sehemu nzuri tu ya kukaa. Kwa hiyo hakuna haja ya kutafuta sehemu nyingine ya kuishi. Joanna anachokitaka Bidi aache kuwadekeza sana ndugu zake, zaidi pesa zake azitumie kuwekeza kwa ajili ya kesho yake. Unataka kumjali kila mtu, nani anakujali wewe? Nataka kujifunze kujijali mwenyewe pia. Namaanisha na hauna maana yoyote. Hana sehemu ya kuishi, hana chakula, hana nguo za kuvaa. Kama haitoshi anapaka makeup. Wamama wangapi huko wanapaka makeup kwenye hizi nyumba? Usiku kama kawaida Junior lazima apige ili akachukuliwe. Lakini mara hii Joanna hakutaka mchizi apokee simu na nini, akawa na mute tu, maana mwana sikalala, haoni kitu kinachoendelea. Noma sana hii. Basi bana, mida fulani hivi Joanna akamtaka Bidi aajiri mtu kwa ajili ya kumsaidia kazi nyumbani. Mwana naye ikabidi achukue hili wazo, maana anafanya kazi sana. Mama hakupenda kinoma hii hali, analalamika kwa nini kaajiri dada wa kazi bila kumwambia. Noma sana masi. Ndio maana unatumia pesa zako na yule msichana, halafu sasa hivi umeajiri mfanyakazi wa ndani bila hata kuniambia. Mama, nafanya kazi nyingi sana hapa ndani. Nani afanye sasa? Tupo watatu humu ndani, mimi ndo nifanye au kaka yako hapa? Mama, nafanya kazi. Oho, unafanya kazi eh? Bidemi, ni wewe ndo unaniambia unafanya kazi? Bidemi, nimekuweka tumboni kwangu kwa miezi 9, nilihakikisha unakuwa vizuri kama ulivyo sasa hivi, halafu sasa hivi unaniambia sifanyi kazi, si ndio? Mama, nachosema ni kuwa nataka kuzingatia kazi na maisha yangu binafsi. Bidemi, una maisha yako binafsi nje yangu na kaka yako? Nina uhakika ni yule msichana ndo anakuzuzua hivi na kukujaza huu ujinga. Acha nikwambie, yeyote utakayemwajiri Bidemi, nenda kamwambia asije hapa. Nakwambia kwa sababu hatupo tayari kwa hilo. Basi pikeni wenyewe. Mama akachoka. Yaani ndo kajibiwa hivi. Junior yeye alikuwa anapiga zake pombe tu, hajali wala nini. Joanna kwa mara nyingine tena akampa wazo Bidi kuwa kuna mteja wake wa muda mrefu sana alimsaidiaga kutengeneza mafunzo mtandaoni. Kwa hiyo anafundisha watu kama kina Junior, wanawasaidia kuwafundisha na kupata cheti cha kila karia wanayochagua. Unamaanisha anaweza kupata cheti? Ndiyo, ulisema hajamaliza shule, si ndio? Bidi akaona hili ni wazo zuri sana mazee. Junior alipoambiwa hakukubaliana kabisa na hili wazo. Mchizi hataki mambo ya kusoma tena mazee. Unajua siwezi kukusaidia milele. Junior akanyanyuka asepe. Junior, nina miaka 25. Hivi karibuni nitaanzisha familia yangu mwenyewe. Junior akasema sikujua kama nitakuwa mzigo kwako. Bidi akasema sina maana hiyo. Unajua kwa nini usifikirie? Sitaki kufikiria, sitaki. Kwa hiyo unataka kuendelea kuharibu maisha yako hivi? Junior akauliza, hiki nini? Pendekezo Kutoka kwa mpenzi wako, si ndio? Mwambie asante, mwambie staki. Mwana ameamua hataki chochote kile. Mida fulani Bidi akaja kumtafuta Junior chumbani kwake, lakini hakumkuta. Alimtafuta sana kila mahali, lakini kimya. Bidi naye ikabidi aje kuenjoy na uba lake tu huku. Akahisi pengine mchizi amelala kwa marafiki zake na nini, maana alikuwa na hasira naye kinoma yani. John akamwambia atarudi tu, kwa hiyo asiwe na wasiwasi wowote ule. Basi bana Junior hadi hivi sasa hajulikani alipo. Wamemtafuta kila mahali lakini hawajamuona. Wamempigia kila mtu lakini hakuna taarifa zake zozote zile. Mama alimlaumu kinoma Bidi kuwa yeye ndo kasababisha hiki kitu. Anamuona Bidi sio mwangalifu kwa kaka yake, yani amjali kwa chochote kile. Noma sana hii. Haikuchukua muda sana Junior akarudi kwenye hali mbaya mno. Mchizi hasemi chochote, alikuwa ametulia tu. Sasa baada ya muda Junior akamuita Bidi kumwomba msamaha kwa maneno yake ambayo alimwambia siku ile na nini. Bidi naye akapokea msamaha wa kaka yake tu, yakawa ameisha mazee, maana hawa ni ndugu. Sasa leo ni siku ya kuzaliwa Bidi, kwa hiyo akaja na Joan nyumbani. Mama alipofika tu akamkumbatia mwanae na nini, akamwacha Joanna kama amuoni. Noma sana hii. Bidi akasema tunasherehekea mara mbili. Na nini tena? Mimi na Joanna tumeuza application leo. Basi pongezi zikawa nyingi mno. Mama si akataka kujua ameuza shingapi, si unajuaga tena anavyopenda pesa. Junior ikabidi apotezee tu. Kwa hiyo mama ikabidi afuate wine ili waje kusherehekea hapa. Noma sana hii. Cha kushangaza ni kwamba mama akaleta glasi mbili tu, akampa Junior na Bidi, kisha akafuata kingine. Mara hii akaja na glasi moja tu, yani hajamletea Joanna kabisa. Junior akauliza, umesahau chochote? Mama akaona aibu na nini, ikabidi afuate glasi nyingine. Mama ampendi kinoma Joanna, maana anaona kabisa anamzibia mfereji wake wa pesa, unaambiwa. Noma sana hii. Baada ya muda mama akaja anataka Bidi amfuatie nguo yake kwa fundi na nini. Bidi akataka ifuate baadaye, lakini mama akasisitiza sana aende sasa hivi. Kwa sababu ya Joanna, Bidi ikabidi akubali aifuate hiyo nguo mazee. Kwa hiyo mama akabaki na Joanna hapa. Mama akasema, nimegundua Bidemi yuko serious sana na wewe, kitu kinachomfanya sahau kabisa majukumu yake. Tunamuona hafanyi chochote humu ndani, yote kwa sababu yako tu. Hapana, Bidi ana kazi 9 hadi 5 na ana michongo ya pembeni huko ya kufanya, anakuwa busy sana. Kwa hiyo ipo sawa kwa masikio yako kwamba Bidemi wangu niliyemweka tumboni kwangu miezi 9 nikateseka kumlea hadi ukamuona wewe, anaweza kuwa busy kuihudumia familia yake? Unajisikia kweli wewe kuhudumia? Mara ya mwisho nimeona Bidi ni mdogo sana, alipaswa kuhudumiwa yeye na si vinginevyo. Inaonekana bado hujanielewa ninachosema. Acha niende kwenye pointi yenyewe, maana unielewi wewe. Mimi sijui familia yako iliyotoka, sijui familia yenu mnaiendeshaje. Umetuona sisi hapa watatu, hii familia yangu mimi tupo karibu sana, tuna matamanio, tuna malengo ya kutimiza. Tangu umekuja kwenye maisha yake umetuzuia sisi kutimiza malengo yetu. Hicho ndo najaribu kukuambia mama, nampenda sana mwanao, kwa hiyo ni jukumu langu hilo. Mama akachoka kabisa. Kumbe hapakuwa na gauni kwa fundi wala nini. Mama alitaka mtoe Bidi tu ili aongee na Joanna mazee. Noma sana hii. Mama akamtaka Bidemi aachane na Joanna, lakini mwana hakutaka hata kusikia maneno ya mama yake. Bidi akasema tangu amekutana na Joanna maisha yake yamebadilika kabisa, lakini mama anahisi Joanna anamtumia tu mchizi na nini, yani yupo naye kwa sababu ya pesa tu. Imani ya Bidi ni kuwa Joanna anampenda kweli, yani hayupo naye kwa sababu ya pesa. Yote ni kutokana na matendo ambayo bibie anayafanya kwa mchizi, haionyeshi kabisa kama yupo kwa ajili ya pesa tu. Noma sana hii. Bidi akarudi na huzuni kinoma kwa Joanna. Joanna akahisi pengine kuna jambo baya ambalo mama yake amemwambia, akataka kwenda kukiwasha, maana huyu ni mtoto wa uswahilini hasa, na unyonge ndo kitu ambacho hakipendi. Bidi ikabidi amtulize bibie na nini, akamwambia atalimaliza hili swala mwenyewe tu, kwa hiyo asihofu kabisa mazee. Noma sana hii. Basi bana, mida fulani hivi Bidi akampa Joanna habari za ex wake Amara na nini, akasema alikuwa mzuri sana, nilijua ananipenda, na maanisha mimi, yani ananipenda mimi mwenyewe. Una maana gani kusema wewe? Alikuwa na mkataba wa ukarabati wa jengo ambao alikuwa akiufanya pamoja na kaka yake. Unajua tangu nilipokuwa naye nilikubali kumwezesha, lakini baada ya pesa kuingia kwenye akaunti yake tu akatoweka kwangu mazima. Ni kama alinitegeshea hivi. Mama yangu ananilinda sana sasa hivi, na huo ndo ukweli, hakuchukii wewe, ni kwa sababu ananilinda tu. Joanna akasema mimi ni msichana ambaye nakupenda jinsi ulivyo. Nakupenda ulivyo wewe. Siku nyingine tena Bidi alimtafuta sana Junior bila mafanikio, hajui kaelekea wapi mazee. Alipiga simu kila mahali lakini kimya. Mara simu ya Junior ikapokelewa na mtu mwingine kabisa, kisha akatumiwa picha za Junior, alikuwa amekamatwa na amefungwa mazee. Noma sana hii. Mama akasisitiza sana Bidi awasiliane na polisi, lakini kama haitoshi akasema hamtaki kabisa Joanna, maana anaona kama ndo kamletea matatizo hivi. Sasa ili Junior aachiwe, Bidi anapaswa alipie pesa ya kutosha tu, yani pesa ndefu. Joanna anaamini kabisa huu ni mpango tu. Hebu angalia, unafikiri Ron Shaka hawajui kuwa kaka yako hawezi kulipa hiyo pesa? Wanajua. Hii sio kwa bahati mbaya, yani siku chache baada ya kuuza app yetu tu Ron Shaka wamemchukua.
Kakako kisa deni. Bidi, wewe ndo mlengwa, wanaangalia namna ya kupata pesa yako tu. Hebu angalia unapambana sana. Yaani akili ya Joanna ni kuwa huu ni mpango wa familia yake tu, lengo lao wachukue pesa yake. Basi bana, muda ukazidi kusonga mbele. Bidi alikuwa na hofu kinoma na kaka yake, lakini Joanna yeye akawa anapambana sana kumtuliza mchizi. Bidi akasema Junior hana tabia za kujiteka, ngoja nikwambie kitu, kila mtu ana tabia, kingine kuna tabia ya pesa. Basi bana, baada ya muda mama akaja na laumu kwa nini Bidi bado yuko hapa wakati kaka yake amelala kwa watekaji. Mama alilalamika kinoma, anaona kabisa Joanna ndo chanzo cha haya yote unaambiwa. Maneno ya mama yalimpa mawazo mengi sana Bidi. Akaja kwenye chumba cha kaka yake, roho ilikuwa inamuuma kinoma. Joanna akasema Junior atakuwa sawa tu. Bidi alipotazama kwenye kompyuta ya Junior akakuta mwana alikuwa anajaza fomu ya kwenda shule mazee. Ni ile kozi ambayo aliisuggest Joanna mazee. Kwa hiyo ikabidi afanye namna ya kutuma mpunga kwa watekaji na nini, lakini Joanna alikuwa mkali kinoma yani. Joanna anaamini kabisa mchizi anafanyia utapeli, lakini Bidi anachokitaka kwa sasa ni kuwa kaka yake arudi salama tu, hajali kama anatapeliwa au atapeliwi. Anachokitaka kaka yake arudi akiwa salama tu. Hiki kitendo kilimuumiza kinoma Joanna, ikabidi atembee tu, hakuwa na namna tena. Anaona ni kama asikilizwi hivi, noma sana hii. Sasa usiku mzito Junior akarudi nyumbani yuko hoi vibaya mno, hali yake ni mbaya kishenzi yani. Mama akaona Bidi ndo chanzo cha haya yote na nini, anamwangalia kwa jicho baya mno. Basi bana, Bidi alilala chumbani kwa kaka yake hadi asubuhi unaambiwa. Mwana aliposhtuka akamkuta Bidi yuko pembeni yake. Dogo ana moyo safi kinoma kwa kaka yake unaambiwa. Junior akasema anapambana sana kuishi vizuri lakini ameharibikiwa. Hapana, hujaharibikiwa, nimeona ulikuwa unajaza fomu ya shule, huo ni mwanzo mzuri. Junior akasema nina uhakika nitaharibu pia. Hapana, hauwezi, nipo hapa kukusaidia, sawa, nitakusaidia. Sasa Junior akasema mjomba wake Roy alimbakaga alipokuwa mdogo. Hey, Bidi akashangaa kinoma yani. Haukuniambia mimi wala mama? Nilimwambia mama lakini hakusema kitu. Akaniambia alikosea tu, hatafanya tena. Kwa hiyo mama alikuwa anajua. Mchizi akasema ndiyo, nilikuwa mdogo, akanitishia. Akasema napaswa kujitoa kwa ajili ya familia. Kwa kipindi hicho mjomba Roy alikuwa anatulipia kodi na bili zote. Bidi akaja kumfokea kinoma mama yake. Mama akasema sikujua, na nilipojua nilimwambia, akaniahidi ataacha na akafanya hivyo. Alifanya mara mbili tu. Unamaanisha nini kusema mara mbili mama? Ulimwacha mdhalilishe Jay mara zote hizo, halafu unasema mara mbili eh? Ndo nini sasa? Mama akasema hakujua cha kufanya, ndugu wa baba yako walichukua kila kitu, sikujua cha kufanya mimi. Da, inaumiza kinoma hii. Mama akaja kuomba msamaha kwa kila kitu kilichotokea. Nyumba nzima ilitawala machozi mazee. Juni ikabidi amsamehe tu mama yake, kila mtu akatoa msaada wake kwenye hili mazee. Noma sana hii. Juni alichokifanya akamfuata Jojo, akamwambia Bidi anampenda sana na anamuhitaji kinoma, kwa hiyo itabidi warudiane tu. Basi bana, Jojo na Junior wakaongozana wote kuja nyumbani na nini. Walipofika hapa wakapokelewa na mama. Hey, Jojo akahisi pengine mama bado hampendi, kumbe mama ameshakubali bana. Noma sana hii. Mama akamkaribisha kwenye familia yake na nini, kwa hiyo kuanzia leo atakuwa mtoto wa hii familia pia. Familia imechangia kwa kiasi kikubwa kurudisha penzi la hawa watu wawili mazee. Noma sana hii. Jojo akasema samahani kwa kumhukumu Junior. Baada ya mamangu kufariki nilipata kazi kwenye kiwanda cha mafuta, niliona kila kitu kipo sawa. Shangazi zangu na wajomba zangu wote walikuwa wananiangalia mimi, nilibeba matatizo yao yote ya kiuchumi, niliwahudumia wao na familia zao. Lakini mwaka mmoja baada ya kupoteza kazi, kila kitu kilipotea. Wajomba zangu na shangazi zangu hawakujifanya kwa muda mrefu sana, nikawa si chochote kwao. Baada ya hapo nikapata tek, ndo nikarudi tena. Samahani, nilihukumu vibaya familia yako kwa uzoefu wangu. Samahani sana, una familia nzuri, lakini wakati mwingine kutegemewa ni zawadi. Washikaji wakapendana bana, na movie ikaishia hapo. Na huo ndo kama mwisho tamala hili mtu wangu linaitwa Our Dear Biddy. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.